Hiyo si ndio? So utachunga vizuri eh?
Eh.
Okay, Mary, tumpigie makofi Mary. Thank you very much Mary. Pongezi sana eh? Na usalimiane nyumbani. Aya, asante. Aya, niko na mama hapa. Hujambo my dear?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Anaitwa Fatuma Kurio Mohamed.
Fatuma. Yes, Fatuma.
Nimetoka kwa Balambala.
Nyumbani ni wapi? Mbalambala.
Ya.
Aha.
Mimi hiyo pesa yangu tunataka kufanya kazi kwa kazi ya business ya nguo, tunataka kuendelea hiyo biashara uende mbele mbeleni.
Umewahi kufanya hiyo biashara ya nguo?
Nimeshafanya sasa, nimefanya nafanya sasa hiyo biashara.
Aha. Saa hii unafanya hiyo biashara ama? Okay. Uko na stock ya kama pesa ngapi?
Sasa niko 30,000. Yeah.
Saa hii uko na 30,000.
Yeah.
So umeongezea 22,000.
Yeah.
So utaenda kuongeza
Afike
eh?
1,000 afike, uende mbele.
Utaenda kuongeza iende mbele. Uko na duka mahali unauzia?
Hapana, tuko kati ya mali ya kidogo, niko dash kidogo.
Ati? Ehe, mahali kidogo.
Yeah.
Ndio kibanda.
Yeah.
Inaitwa nini?
Inaitwa kitanda.
Eh? Inaitwa dash.
Yeah.
Dash kidogo eh? Oh, ni kibanda.
Yeah.
Inaitwa dash.
Yeah.
Ah, basi hapo kwa dash. Sasa utaongezea hapo kwa dash.
Kwe kubwa.
Okay.
Yeah.
Nikuulize
Eh? Fatuma.
Fatuma. Nikuulize Fatuma.
Yeah.
Kuna mtu yeyote alikuuliza pesa yoyote ndio ukue kwa hii program ya Nyota?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Wewe mwenyewe nani alikueleza uapply?
Mimi ndo nimeapply.
Eh?
Mimi ndo nimeapply.
Wewe mwenyewe uliapply.
Yeah. Yeah.
Ulisikia kutoka kwa nani?
Wewe
Ulinisikiza wapi? Sijakutana na wewe,
ndo umesikia, wewe ndo unasema uapply Nyota.
ulinisikia nikiongea? Uka apply star 25, yes, 254 hash.
Yeah. 25 hash. Number 3.
Ukaenda number 3.
Yeah.
Hapo ndio kwa business support.
Yeah.
Alafu
Next to
ukaitwa kwa training.
yeah.
Ulifanywa training siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Alafu ukaambiwa sasa ni Garissa. Ukaambiwa ufike hapa leo.
Leo ndo nimefika hapa.
Pesa imefika kwa simu? Hebu nione.
Nimeshapata
Ah. Okay. Hii simu yako inaitwa?
yangu.
Hii simu.
Itel.
Eh?
Itel.
Itel.
Yeah.
Ndio iko mbele.
Yeah.
Imeingiza pesa.
Nimeingisha kwa.
Bas, tumpigie Fatuma makofi jameni. Congratulations Fatuma. Asante sana, salimia nyumbani. Niko na muungwana hapa. Boss, mambo?
Poa poa.
Aha. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Omar.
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 How are you Omar?
Niko salama.
Kwanza pesa imeingia, hebu tuone.
Imeconfirm. Ndio hiyo sasa.
Hebu soma inasema nini? Hebu soma inasema?
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support. New M-Pesa balance 22,000.
Aha. So,
So mimi ni mfanyikazi, mimi ni mfanyi biashara.
aha.
Mimi nafanyanga biashara ya maziwa.
Maziwa.
So natoa maziwa kutoka bush naleta paka hapa. Hapa Garissa.
Okay.
Na kuanga na bodaboda.
Aha.
Tunatoa huko asubuhi saa 10 huko.
Saa 10 usiku.
Saa 10 usiku huko. Tunaletanga hapa asubuhi saa 1 hivi.
Saa 1 imefika.
Mimi natoka mahali naitwa Saka Ward, mahali naitwa Saka Ward.
Saka. Aha.
Mimi natoka huko.
Aha.
So huko kuna msitu hapo sasa. Tunaenda hapo msitu. Tunachukua maziwa kutoka nauzia hao
Unanunua.
nanunua kutoka hao naleta hapa.
Aha. Okay. Kwa lita moja unanunua kama pesa ngapi?
Kwa lita moja huko tunanunua na 35.
35. Alafu hapa 50.
50 bob.
So hapo iko 15.
15 bob.
15 bob.
Ah.
So how many liters unanunua kwa siku moja?
Unajua ile shida tuko nayo, hatuna mean of transport yenye inaweza beba kitu mingi mara moja.
Okay, so hii boda boda
Ni boda boda inabeba mtungi tatu.
mtungi tatu. Hiyo ni kama 60 liters.
60 liters.
Mtungi tatu. Times 15 bob.
Hiyo
Karibu 4000 something. Unaingiza kwa mfuko.
Mafuta.
Oh, mafuta iko mafuta.
Boda ile rent ya boda alafu hiyo ingine mfuko.
Hesabu inaingiana.
Hesabu inaingiana iko sawa.
Okay. So sasa na hiyo 60 liters wanga ni kama pesa ngapi?
Sasa hiyo 60 liters unagawanya into 50 bob.
Yes.
So unakata 35 bob ya wenyewe, unabakiwa na 15 bob.
Yes.
Hiyo 15 bob so una divide, unapatiana ile ya boda, mafuta kando, hiyo ingine sasa ndo unaweka, una save.
Yes. Naweka, inakuwa saving. Very good. So sasa uko na 22,000.
22.
Unaonaje hii biashara yako sasa what is the plan?
My plan was hiyo 22 niweke mahali, so nisanye sanye kidogo nipate hata kayangu boda yangu, ndo nisikue na hiyo nini ya kukata pesa.
No, wachana yeye.
Unaona? Nisikue na yenye hata nasumbuliwa na mwenye boda ati anakuambia boda umefanya hivi, service hujafanya, maneno mingi tu yenye mtu anafanyia kazi, unaona? So hiyo boda ndo shida nikipata hiyo.
So, oh, hii bodaboda unatumia si yako? Oh, ni ya kukodesha.
Ni ya kukodisha.
So sasa mpango yako ni kununua yako.
Ya kuchukua kununua yangu.
Okay. Lakini sasa kwa sababu umekutana na mimi.
Kabisa.
Sasa hiyo plan utatoka hapa na bodaboda.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
Mimi naona uko na mpango. Naona hii bodaboda ukipata unaweza kufanya kitu.
Asante.
Utakutana na mtu yangu, kuna kijana hapa, huyu kijana mwenzako huyu ananifanyia kazi. Sasa atakupanga na bodaboda yako usonge.
Shukran, shukran, shukran.
Si ndio? Asante sana my friend.
Asante sana.
Nakutakia heri.
Asante sana.
Haya. Yes. Hello my friend. Vipi?
I'm from
Unaitwa nani?
Mohamed Amin.
Mohamed.
Then waited for the validation, then waited for the training. Nilienda training nikafanya. After training I got the message 4 days.
How many days did you do the training? 4 days.
Oh.
Was the training good?
Was training very good. Even the book, I have it in my room. Till now I read it.
Okay, ile ulipatiwa.
So you have assisted us a lot.
So mkatoka training.
Training na tulikuwa tunapewa pesa, lunch, breakfast, bado pia tulikuwa tunaangalia vizuri. Tunawashukuru.
Alafu baadaye
After that we waited for this message to come here
ulingojea kama muda gani?
for like I think a month.
A month.
Oh.
Okay. Lakini ulitulia tu.
Yeah. Juu nilikuwa najua niko sure.
Ukasema wacha ni
Mambo yako iko angi ya ukora.
ulikuwa wewe uko na imani.
Niko na imani na
Okay, so leo senti imeshaingia kwanza.
ndio hii ishaingia. I've already got.
M-Pesa. Hebu soma.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support.
Very good. At what?
8 liters is worth shillings like 600 or 500. I can save it in daily basis so I can get the money back.
So your estimate ni kwa biashara yako utapata karibu 600 per day.
Per day.
Na huko nyumbani tu, sio ati.
Na iko nyumbani. Nitaweka nyumbani. I will feed them, wait, when they produce the milk, sell them daily and save the money back.
Save the money.
Yeah.
Alafu pia unaweza kuongeza mbuzi ingine.
Ndio. That's my plan.
That is your plan.
Yes.
Umewahi kuwa na mbuzi ingine wakati mwingine ama unataka kuanza sasa?
Ziko, kuna zenye ziko kiasi bado nagangana nazo.
So,
So sahii I'm assisted.
utaenda kuongezea, utakuwa
Nitakuwa niko mbele.
Sasa nikuulize, kuna wale watu wanasema hii pesa ni kidogo.
This money is more than enough. Itatusaidia mwenye ako na akili. So mwenye anataka kuchezea itamsumbua tu yeye.
Yes.
Na bado kuna 25 ile inakuja.
Okay. Ile inakuja.
So ukijaribia hii, ile ingine pia bado tu utaharibu.
Hata ile inaweza kupotea. Yes. So tumike vizuri.
So mtumie hiyo pesa vizuri.
Okay.
Oh.
So Mohamed, kuna vijana wengine hawajabahatika kama wewe. Unaweza kuwashauri vipi?
Mimi nawashauri wale vijana wengine wenye hawajabahatika, Nyota Project inaendelea till hata 2029. So and then kuna on job experience, bado kuna recognition of prior learning.
Wasife moyo.
So wenye hawajabahatika kwa hii business support wanaweza apply hizo zingine. So msilose hope, msilose hope, mkuwe na hope
Yes. Yes. Asante sana Mohamed. I'm very happy that you understand the whole project.
sana.
Unajua kuna recognition of prior learning, kuna on the job experience, kuna ile ingine ya access to government procurement opportunities, hiyo yote.
Yeah. But thanks.
Si utasalimia watu nyumbani?
So and Your Excellency, I wanted you to even hata kaboda ukinipea, unajua nitashukuru. Nilikuwa tu nataka kaboda moja. Mimi nimezoea kutembea mguu sana bwana. Sitakuona tena. Ni leo tu niko na wewe.